Yes, mwanamuziki Alikiba ni msanii ambaye ana ubunifu hali ya juu, pia ni msanii ambaye anajua kuandika mashairi, lakini pia anajua kuyapangilia na ni msanii pia mkongwe kwenye game la muziki. Ni msanii ambaye ana ubunifu wa hali ya juu tena mkubwa sana. Tunaona katika siku ya Harambee katika siku hiyo ambapo tunaona makampuni mengi, lakini watu wengi walijitoa huku wakitoa pesa nyingi kwa ajili ya kuchangia timu za taifa. Lakini pia mwanamsanii huyu Alikiba alipanda stejini na hapa akiwa ana perform, akiwa anaimba, alikuwa anaimba pia akizipongeza, akiwapongeza watu wote waliotoa pesa, lakini yeye mwenyewe pia alikuwa akiperform nyimbo yake ile ya Utu na Utulivu. Ni nyimbo ambayo moja alikuwa akiitumbuiza hapo akienjoy kabisa na kutoa burudani vibe kubwa sana kwa watu ambao walikuwa wamefurika hapo siku hiyo kwenda kutoa pesa kwa ajili ya kuzichangia timu za taifa. Lakini yeye mwenyewe Alikiba kama Alikiba, yeye mwenyewe hakukaa kimya, lakini yeye kama yeye pia yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki, lakini yeye hakukaa kimya, aliamua na yeye kushika pochi yake, na kisha akatoa milioni 20 kwa ajili ya kuzichangia timu za taifa, kuziwezesha ili ziweze kufanya vizuri kwenye upande wa game, kwenye upande wa mashindano. Aliamua kuiunga serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, akaunga na yeye juhudi hizi kwa kutoa milioni 20 kuweza kusupport timu za Taifa Stars ziweze kufanya vizuri sana kwenye mashindano hayo. Ilikuwa ni siku ya Harambee. Lakini mwanamuziki huyu pia alitia fola kweli kweli kwenye kuperform hapa, alikuwa akiperform nyimbo ya Utu na Utulivu, nyimbo ya utulivu ile, hatari kabisa. Mwanamuziki huyu msanii mkongwe ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye game la muziki, ukimzungumzia Alikiba so hakuna mtu asiyemfahamu kutokana na kwamba yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa muziki, ni msanii ambaye anaandika, yuko vizuri sana kwenye kuandika mashairi, lakini sio kuandika tu, ni msanii ambaye ana sauti ya kipekee, yani official, yani akiimba nyimbo hapo, yani utafikiri kwamba ameirekodi. Ana sauti fulani hivi amazing ya kipekee, na yeye ndo msanii wa kipekee kabisa Tanzania nzima ambaye ana sauti ya kipekee sana. Yani katika upande wa wasanii wa kwenye mziki, yeye ndo msanii ambaye ana sauti moja ya kipekee kiukweli, yani kwenye kuimba sauti yake ni ya kipekee kabisa, yani utafikiri yani kwamba amerekodi, lakini hajarekodi, ila sauti yake ni ya kipekee kabisa, sauti ndogo, sauti nzuri ya kuvutia, akiwa anaimba kweli watu wengi hupenda kutokana na ubunifu wake ambao wanao. Ni kipaji kikubwa sana ambacho mwanamuziki huyu anacho. Ni msanii ambaye ameweza kutoa sana, ameweza kutoa show kali mbalimbali duniani. Nikizungumzia duniani simaanishi Tanzania tu, Afrika Mashariki, Afrika nzima, lakini mpaka Ulaya huko amekuwa akienda sana na kutumbuiza. So ni msanii ambaye ana brandi kubwa ambaye amefanya vizuri sana kwenye game la muziki na ameiweka historia kubwa sana kwenye upande wa muziki sana yeye, kutokana na yeye na ubunifu wake mkubwa ambao anao. Tunaona hao ni wasanii ambao wanapanda juu hapo kumpa pongezi. Huyo ni Joti ambaye mpaka akamfuta jasho. Joti mchekeshaji kabisa ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa comedy, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ameweza kujipatia sana wafuasi wengi Joti. Kwa hiyo Alikiba ni msanii ambaye ana ubunifu sana mkubwa na wa kipekee kabisa. Ni msanii ambaye ana kipaji cha kipekee. Tunaona hapo mzee Baba Levo akilukaluka kabisa akishangilia kutokana na burudani kubwa ambayo anaifanya Alikiba hapo. Huyo ni Baba Levo pamoja na Mwijaku. Hawa ni wazungumzaji bwana, hawa wanasema wakiamua kusema kweli kweli wanakusema, ni watu ambao hawaogopi, lakini brand yao inaendana na kuongea ongea kwao. Yani wao kuongea kwao ndo wanazidi kuwa brand, ndo wanazidi kuwa umaarufu yani. Lakini wakikaa kimya basi umaarufu wao unaisha na unapungua. Kwa hiyo maisha yao wanaishi kwa kuongea, yani wao ni watu ambao wamejaliwa kuongea. Huyo ni Baba Levo akipata burudani kutoka kwa msanii mkubwa kabisa RK Alikiba. Huyo ni Mwijaku amepanda juu na yeye ameenda kumsupport Alikiba hapo jukwaani kwenye kuimba hapo. Huyo ni Mwijaku. Alikiba msanii bora kabisa, msanii ambaye hana kinyongo, msanii ambaye ana upendo kwa kila mmoja, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki. So watu wengi wanampenda sana Alikiba kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao anao kwenye game la muziki, lakini pia ni msanii mtu wa watu, ni mtu wa watu asiyekuwa na mawaa, ni mtu mwenye upendo, ni mtu anayependa mafanikio kwa kila mmoja, na ndio maana ana mashabiki wengi na ana watu wengi sana ambao wanapenda sana kazi zake za kimuziki ambazo anazifanya. Ndio maana akiachia ngoma yote ni lazima itahit na itafanya vizuri kutokana na ubunifu wake mkubwa. Licha kwamba Alikiba ni msanii wa kitambo hicho, ni msanii mkongwe, lakini hajawahi kuonekana kama amezeeka, kama amechoka. Hapana, ni msanii ambaye yani sura yake bado iko vile vile, yani kijana tu, licha kwamba ni msanii mkongwe wa enzi hizo.
Anafanya vizuri mpaka leo. Sura yake bado haijabadilika, bado ni kijana vile vile, bado anaonekana handsome, bado hajachoka, bado muonekano wake uko pale. Inawezekana kwamba yeye haonekani kama umri umeenda kutokana na yeye ana pesa, ana pesa, hana shida, ana pesa. Kwenye muziki anafanya vizuri, lakini pia ana pesa nyingi. Inawezekana hizi ndio zikawa zinamfanya yeye asionekane kama umri umeenda, lakini sura yake bado inaonekana vile vile kwamba ni kijana tu. Na hii ni kutokana, inawezekana kutokana na pesa ambazo anazo. Kutokana na pesa ambazo anazo, hana shida, hana shida ya pesa, pesa anazo. Mziki unamlipa sana Alikiba. Mziki unamlipa sana, lakini hategemei mziki tu, kuna kazi zingine ambazo anazifanya ambazo zinamuingizia pesa Alikiba. Alikiba, mtu ambaye anafanya vizuri, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki. Wasanii wengi wa kikongwe hicho wa kitambo, kuna baadhi ya wao sasa hivi wengine, kuna baadhi ya wafanyi kazi za muziki, lakini Alikiba mpaka leo, licha ya kwamba ni msanii wa kitambo hicho, mpaka leo bado anafanya vizuri kwenye game la muziki, bado anafanya vizuri na bado anafuatiliwa sana. Ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa na ndio maana hachuji, nyimbo zake hazichuji, bado zinafuatiliwa na bado zinapendwa kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao yeye anaufanya. Mwanamuziki huyu kabisa mkongwe ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki. Ni msanii ambaye amejibebea sana brandi kubwa kutokana na ubunifu wake mkubwa. So siku hiyo, siku ya harambee bwana, kulikuwa hapakaliki, watu walifurika kweli kweli wakishuhudia show kali kabisa, show kubwa kabisa kutokea kwa mwanamuziki huyu Alikiba, akiwa na perform hapo jukwaa lilikuwa limejaa, ukumbi ulikuwa umejaa watu kibao, yani wakishangilia, wakifurahia. Huyo ni Mwana FA akimpongeza Alikiba kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuimba hapo. Watu wengi tunaona walikuwa wanakuja kumpongeza sana kwa kitu ambacho anakifanya hapo stejini, kwa burudani kubwa ambayo alikuwa anaitoa hapo. Na huyo ni kiongozi kabisa, naye mwingine anaenda kumshika mkono anamkumbatia, kiongozi wa BASATA. Huyu ni kiongozi wa BASATA, ameenda kumpongeza Alikiba kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, ambaye ana perform hapo stejini kabisa. Watu viongozi wamejitokeza wengi tu kumpa support, kumpa zawadi ya pesa kutokana na hiki ambacho anakifanya Alikiba, msanii mkubwa kabisa. Huyo ni Joti kama kawaida, anaingia na mbwembwe zake hapo, anaenda kumtuza lakini anamfuta jasho kama kawaida. Msanii wa comedy, msanii ambaye anafanya vizuri, ana uwezo mkubwa wa kucheza pia hata nafasi ya kike. Anacheza kama mwanamke, nafasi ya mwanamke, lakini pia anaiwezea kabisa. Ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye upande wa comedy. So Alikiba, hao ni watu ambao wamefurika, lakini huo ni Baba Levo akicheza, akifurahia burudani kubwa kabisa. Baba Levo yupo na Mwijaku hapo akifurahia burudani kubwa kutoka kwa Alikiba. Na watu hao wawili wanapendana sana, Baba Levo pamoja na Mwijaku wanapendana sana, ni watu ambao mambo yao yanaendana, yani kuongea ongea, wao wanaishi kutokana kuongea ongea, brand zao zinaenda sana kwa kuongea ongea. Baba Levo pamoja na Mwijaku ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa mziki, na wamejipatia wafuasi wengi sana wao kwenye sanaa yao, hasa imewabeba sana kwenye kuongea ongea, kuzungumza zungumza, tasnia yao ndio imewabeba hivyo. Huyo ni Mwijaku akiimba imba na yeye hapo juu na Alikiba. Ni watu wa kuongea ongea bwana, na brand zao zinaenda kwa kuongea ongea na maisha yao yako hivyo. Bwana, hii ni Sam Media, tu endelea kusubscribe ili uendelee kuenjoy kabisa ni.